Haleluya! Sikiliza ndugu mtazamaji, leo nitakwambia kitu ambacho huenda pengine hukutegemea kwamba ningeweza kukiongea. Njia mbili za kumpata mwanamke aliye sahihi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza kabisa, ili upate mwanamke aliye sahihi kwenye maisha yako, Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako zote, naye atanyosha mapito yako. Jambo la kwanza, endelea kuliweka mikononi mwa Mungu. Endelea kuliweka mikononi mwa Mungu. Endelea kumkabidhi Mungu mara kwa mara. Kila ukiamka, endelea kumwambia Mungu, Mungu unahitaji mke, Bwana anahitaji mke, Bwana anahitaji mke. Baada ya hapo ndipo sasa, wakati unaendelea kuomba, endelea kuchukua hatua, endelea kuangalia pembeni kwamba je, endelea kuangalia pembeni, yupi ambaye pengine atanifaa. Huenda pengine kuna wakati umewahi kushauriwa kwamba yule vipi, pale vipi, ile nyumba vipi, ile familia vipi. Endelea. Wakati unaendelea kumshirikisha Mungu na unaendelea kuchukua hatua, kuna silaha moja inayoitwa amani ya Kristo. Hiyo amani ya Kristo ndiye mwamuzi mkubwa. Hiyo amani inatokana na Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa baada ya kumshirikisha Mungu, chukua hatua. Baada ya kuchukua hatua, kuna kitu kinaitwa amani ya Kristo. Binti tu baada ya kumuona, ile amani ya Kristo itakushuhudia kwamba huyu ni sahihi. Mungu akubariki sana.